Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man nasrahu wa wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu wa umma, naye si mwingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Napenda kuchukua fursa hii adhimu kama ilivyokuwa desturi ya dini yetu ya Uislamu. Desturi ya dini yetu ya Uislamu inatufunza tuwe tunatumia nafasi kubwa ya kunasihiana au kukumbushana. Adinu nasiha, dini ni nasaha. Na Mwenyezi Mungu anathibitisha katika Qur'ani sehemu nyingi sana aliposema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Liwepo kundi miongoni mwenu, kundi ambalo leo linafanya kazi ya kulingania khairi Uislamu, liwe linaamrishana mema na liwe linakatazana mabaya. Kwa hiyo sala la kukumbushana mara kwa mara mambo yanayohusiana na dini yetu Uislamu ni sala muhimu, ndiyo kazi ambayo Mwenyezi Mungu aliyoifanya kwa kutumia kwa manabii wake na mitume wake mbalimbali ili binadamu waishi kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya nasaha, nipo kwa ajili ya tadhkira, kwa maana ya ukumbusho. Na haya nayoyasema yalifanywa wakati wa uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam pamoja na maswahaba, na ndio maana mpaka sisi Uislamu ukawa umetufikia hivyo. Leo katika ukumbusho wangu nitachukua nukta chache sana katika kukumbusha. Na hili ninalotaka kukumbusha nitalikumbusha jambo ambalo linahusiana na ulimwengu wa dawa, ulimwengu wa kulingania, ulimwengu wa makumbusho, ulimwengu wa kukumbushana katika mambo muhimu yanayohusiana na Uislamu. Tunapozungumzia ukumbusho sasa hivi hatupo katika wakati wa maisha ya Mtume Muhammad. Yani Muhammad ameondoka, maswahaba wameondoka, tabi'in wameondoka, tabi'i tabi'in wameondoka. Sasa hivi ni ulimwengu wa maulama, ulimwengu wa mashekhe, ulimwengu wa wana wazuoni. Ndani yao waliobakia wapo mashekhe, wanawazuoni, mawalii, masharifu, maustadhi, maustadhati. Hawa wote wameachiwa jukumu hili la kulipeleka mbele gurudumu la Uislamu ambalo aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunavyoishi katika mafundisho yetu tunayoyapata katika Qur'an, tumejifunza kuna mambo mengi na mambo makubwa ambayo ya kuweza kuyasimamia. Kwanza, tunatakiwa sisi mashehe tuiokoe jamii ya nje iliyopotoka. Yaani kuna jamii ya Waislamu wako nje ambao hawaujui Uislamu wao, wengi wao wanaishi Kiislamu, wanaishi wakiwa Waislamu lakini wanaishi kikafiri. Wako wengi tu Waislamu wa majina, lakini matendo yao hayana tofauti na ukafiri. Lakini pia wanaishi kama vile Waislamu lakini matendo yao ya kishirikina. Kwa hiyo kama mashehe, iwe masharifu, mashehe, kwa maana maulama, maustadhi, waalimu, ni jukumu letu kwanza kuhakikisha tunaiokoa jamii hii ya nje ili kuwarudisha katika Uislamu kamili. Hii ni kazi ya kila Muislamu, ni kazi ya kila dai. Lakini niseme tu kwamba kazi ya kulingania ni kazi kubwa na ni kazi muhimu sana ambayo kila mtu anatakiwa afanye. Lakini kwa bahati mbaya imechaguliwa na wameingia kwenye kazi watu wachache sana. Baadhi ya mashehe wanafanya kazi ya kulingania, baadhi ya maustadhi wanafanya kazi ya kulingania, baadhi ya masharifu wanafanya kazi ya kulingania, maustadhi wanafanya kazi ya kulingania. Lakini kitu kikubwa kinachotakiwa sisi kukifanya ambacho ni muhimu sana kukifanya kitu hicho ni kuhakikisha kuiokoa jamii katika namna hii ifuatayo. Leo hii tuna akina mama wengi ambao wako nje ya Uislamu. Wamepotezwa sana na jangwa la ushirikina. Wamepotezwa sana na janga la kikafiri. Lakini nani wa kurudisha? Ni sisi ambao tumelibeba gurudumu hili ndani yake, wakiwa masharifu, wakiwa mashehe, maustadhi na mawali na makhatibu mbalimbali.
Ndio kazi hii wanatakiwa waifanye. Lakini kutokana na tulivyogawanyika katika mgawanyo wa kazi, leo imefikia wakati baada ya kuwa kitu kimoja, kuhakikisha kuiokoa hii jamii kwa pamoja, imefikia wakati sisi wenyewe kwa wenyewe, baadhi ya mashehe tayari tumepoteza mwelekeo wetu mzuri. Imefikia wakati taasisi kwa taasisi inalumbana. Imefikia wakati dhehebu kwa dhehebu linalumbana. Imefikia wakati mashehe kwa mashehe wanalumbana. Imefikia wakati walimu kwa walimu wanalumbana, hali ya kwamba tunapoteza mwelekeo na ladha ya Uislamu wetu. Sasa ikifikia hali hii, tutashindwa kuwakomboa wale waliokuwepo nje na wakatuona kwamba sisi tuna thamani nzuri, hatimaye tutawapoteza. Haya ndiyo yanayoendelea katika jamii yetu. Hata tunavyopita pita katika mitandao utagundua kwamba haya yanayoyasema kweli yapo hivyo. Leo usije ukashangaa shekhe huyu anambomoa shekhe yule. Shekhe akisema shekhe mwingine anakuja anarudishia. Ustadhi huyu akisema yule anarudishia. Imeshakuwa hali ya namna hiyo, tutawayumbisha waumini. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba mambo haya ya ufikishaji wa dawa tuyafanye kwa ikhlasi, tuyafanye kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia tuhakikishe kwamba kila mtu afanye juhudi ya kuwa mlinganifu, kuwalingania watu wa nje kwa jinsi anavyojua, kwa maneno lakini yaliyokuwa mazuri. Tuwalinganie watu kwa kauli nzuri, udu ila sabili rabbik, waite watu kwa njia ya Mola wako bil hikma, tutumie hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Leo wakati sasa hivi ninavyozungumza, jana katika pita pita yangu katika mitandao nimekutana na mazungumzo ya baadhi ya wasemaji. Sijajua ni mashehe au sijajua ni maustadhi au sijajua ni watu aina gani, lakini nimesikiliza maelezo niliyosikia. Kuna mtu mmoja nilipita pita katika TV moja, katika kupita pita nikagundua kitu kwa kusikiliza, na hiki kidogo kimenipa mimi mashaka, na simzungumzii yeye kwa ubaya na wala siwazungumzii watu kwa ubaya, ni mtazamo. Isipokuwa niseme tu ndugu yangu Mwaipopo, na kutaja jina kwa sababu umenifesi na ukagundua kitu kwangu na ukakizungumza kitu. Mimi najua kukizungumza kwa ubaya, umezungumza baada ya kuona labda kuna haja ya kuzungumza. Nimepokea ulio yasema kwa sababu mimi ni binadamu, na kama mimi ni binadamu inawezekana nikawa na mapungufu nisiyaone, wewe ukayaona. Kurekebishwa katika mambo yangu labda nakosea, mimi ni haki, na ndio sifa ya kila mtu, akikosea arekebishwe. Lakini katika mazungumzo yako ndugu yangu niliyoyasikia, nimesikitika sana, kwa sababu katika yale uliokuwa umeyazungumza umeninukuu baadhi ya mazungumzo yangu ya nyuma niliyozungumza siku za nyuma. Siku za nyuma nilitoka, nilialikwa na katika kituo kimoja cha kijana mmoja anaitwa Sharifu Firdaus. Nilialikwa nikatoe mawaidha kwa sababu ana kituo chake na Waislamu wamejaa wengi pale, kanialika nikaenda kutoa dawa na nikazungumza umuhimu wa dawa ukoje, watu waache ushirikina waingie katika tiba iliyokuwa sahihi na wasikilize mawaidha. Nikahamasisha vizuri sana na nikasema tujitahidini sana sisi mashehe tuwe kitu kimoja na tuungane tuwe kitu kimoja.
Sisi tunatakiwa tuwe kitu kimoja, tushikamane. Jazakallahu khair. Tuwe kitu kimoja, tushikamane, tuwe Uislamu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Innaha nukhuwatuna a'zam min nukhuwati nasabi, udugu wa Uislamu ni mkubwa kuliko udugu wa ukoo.
Tusaidiane. Lakini pia nikasema kwamba kazi ya dawa ni kazi ya kila mtu, lakini yule anayekosea basi lazima tumfate, tumwambie anapokosea tuweze kumrekebisha. Yoyote yule, awe shekhe, awe ustadhi, awe sharifu, awe darweshi, ni kazi ya kurekebishana, na isiwe kwamba tukimwona mtu anakosea sisi tukamalizana naye juu kwa juu kwa kumsema au kwa kumshambulia, haitoleta tija. Yoyote atakayeshambuliwa katika jambo lake, hata kama anakosea, hatokubali. Lakini kama tutatoka, yoyote atakayekosea tukakaa chini na hekima tukamwelewesha kwa bwana, hapa unakosea, hapa na hapa Uislamu hautaki, hapa na hapa Uislamu unataka, huyo mtu hawezi akakataa, lazima atanyoka. Nikazungumzia hivyo, lakini kinyume chake ikaonekana kwamba mimi nimekwenda
Hebu msikilizeni huyu bwana, yuko kwenye kijiwe cha Sharifu Firdaus, wanafanya naye dua, anazungumza kwamba wanaompinga Sharifu Firdaus ni husda na wote wana vilinge vya uganga. Yaani vilinge na maana ni amezungumza lugha ya kiasili.
Tatizo husda nini? Sisi mashehe tuna husda, na kila ambaye aliyojaribu kumzungumzia kijana Firdaus, kila aliyojaribu ukiangalia, wallahi, kila aliyojaribu ukiangalia nyuma na yeye na kilinge chake.
Mimi nakueleza kwa uzuri, mimi sikuonea husda wala sina sababu ya kubomoa mdogo wangu. Hujawahi kupambana na mimi wala hujawahi kunivunjia heshima. Lakini hao wahubiri ulionao,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kila mwanadamu ni mkosaji. Kullu ibn adam khata wa khairu khata'in atawabun. Kila mwanadamu ni mkosaji na bora kukosea ni yule mwenye kutubia. Kwa hiyo kumrekebisha mtu au kurekebishana ni jambo lipo katika Uislamu na halina tatizo. Tatizo ndugu yangu brother Mwaipopo, ulininukuu vibaya. Kwa sababu kwanza katika manukuu yako ulisema kwamba uliwazungumzia kwanza wahadhiri, ukasema wahadhiri wote wa Tanzania,
asilimia kubwa ya wahubiri ni watu wanaishi kwa kufata pesa, after money. Wahubiri wote mnaowajua na msiowajua, wallahi na hapa Mungu nimemaliza kusali sala magharibi, ni watu wa maslahi tu.
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unaposema wahadhiri wa Tanzania wao ni njaa njaa, lakini kumbuka kwamba wewe mwenyewe mpaka sasa hivi unajinasibisha ni mhadhiri wa Tanzania, unajinasibisha wewe ni mhubiri wa Tanzania, umebeba nembo ya kuhubiri tena muda mrefu, na unasema ulikuwa Muislamu ukasilimu ukawa umebeba nembo hii ya uhadhiri. Kwa hiyo unaposema wahadhiri wao wana njaa, wahubiri wao wana matatizo, wakati hao pia ndio waliokuwa nakao nao muda mrefu, kazi ya dawa umefanya nao muda mrefu. Kwa hiyo vipi tena sasa hivi wamekuwa wana matatizo hayo makubwa? Kwa nini usiwaite ukakaa nao wahubiri wenzako na ukawaelezea madhaifu yao na ubaya wao wakakuelewa, kulikoni kuionyesha jamii kwamba hawa wabaya wakati bado wanatumika katika tasnia hii ya kuhubiri? Uoni kwa kuwapa jina baya wao na kujiweka wewe katika nafasi nzuri, uoni unatengeneza mazingira mabaya, na huo si Uislamu. Kama wahubiri wanakosea Kiislamu, ni haki yako kuwaita, kukaa chini, kurekebishana. Lakini hili ukulifanya umetupia mizigo, na ukasema kwamba hawa wahubiri ndio wanao wapa nguvu hawa watoto wanaitwa masharifu. Ukatolea mfano ukasema kuna sharifu mmoja, tena ukanifesi mimi ukasema kwa mfano huyu ambaye anazungumza Maulana, yeye alikuwa
Lakini hao wahubiri ulionao, hao hao ndio waliompromote Sheikh Sharif wa Tabora, akiwemo huyo anayekutetea. Aliombwa kwenda kusoma Saudi Arabia yule mtoto, wakaona akienda huyu tumekosa pesa, ATM yetu inaondoka. Wakaona ATM inaondoka, wakamzuia kwenda. Serikali ya Saudi ilimuomba yule mtoto akasoma, walimzuia kwenda.
kiukweli kabisa kwamba sala la sharifu wa Tabora ni sala ambalo kila mtu analijua. Akulelewa na mimi Maulana. Waliomchukua baada ya kugundua kipaji chake walikuwa watu waliosoma na ni mashehe wakubwa, haina haja kurudia. Na kweli Sharifu Mikidadi Matongo alifanya kazi kubwa katika nchi ya Tanzania. Alikuwa fasaha kusema na kusoma anajua, lakini pia vile vile alikwenda kusoma nje ya nchi, alikwenda kusoma Uganda na akamaliza masomo yake, akarudi akawa anaendelea na kazi yake ya dawa. Lakini huyu huyu ambaye unasema kwamba Sharifu huyu Matongo, wewe mwenyewe Mwaipopo ulishawahi kufanya naye kazi. Na kukumbusha tu, uliwahi kufanya naye kazi hata Songea, na kule Songea kuna maneno ulisema na ukasema huyu ndio Sharifu wa ukweli, waliobakia wote si sawa. Huyo huyo ndio ulikuwa unamzungumzia. Na sio huyo tu, umefanya kazi na masharifu hawa wengi tu. Kumbuka tena jingine, unakumbuka wewe ulikuwa Mombasa, ndugu yangu brother Mwaipopo, ulikuwa Mombasa ukaniita kule, ulikuwa na kijana mmoja sharifu mmoja anaitwa Hemedi, alikuwa ni mdogo sana na miaka midogo sana, ukawa naye na ukaniita na tukafanya kazi na yule mtoto alikuwa faswaha na anajua kusema siku hizo. Hawa wote umetembea nao na umefanya nao kazi ya dawa. Inakuwaje sasa hivi tena unawaruka hali ya kwamba ulikuwa unafanya nao kazi hiyo? Moja. Kwa hiyo nakukumbusha tu kwamba hawa uliofanya nao kazi wewe zamani Ukawaacha. Kama mliachana kwa tofauti mbaya, ni kusameheana tu, lakini waache waendelee kufanya kazi yao, kwa sababu ni wito wao, Mungu amewachagua na wakafanya kazi ya dawa. Na kama kuna wengine wanafanya nao, basi waache wafanye nao kazi. Hii nimekukumbusha tu kwamba na wewe ulifanya nao kazi na ulikuwa ukiwatangaza vizuri, lakini ilikuwa kwa nia njema. Lakini pia turudi tena, ukasema kwamba ukanichomekea kitu, ukasema Maulana anawazungumzia vibaya baadhi ya mashekhe, wakati mashekhe hao wamesoma wanazungumza vizuri. Bwana, ukasema kwa mfano, mimi sitaki kutaja jina kwa sababu mimi mawaidha yangu simtaji jina mtu, sijawahi kumtaja jina yoyote, na wewe nimekutaja kwa sababu ni brother wangu, na wewe kwa sababu umenigusa. Sisemi kwamba umenigusa kwa ubaya, hapana, ila umeona kitu ukaona bora unizungumzie, na mimi nakutaja sio kwa ubaya, kwa vizuri, na mimi nimeona kitu nikukumbushe. Kwa hiyo kama utakasirika kwa sababu ya kukukumbusha, mimi mbona sikukasirika kwa sababu umenikumbusha. Mfano, umesema Maulana bwana, wewe dai gani wakati wewe umeweka o, tena ukanifananisha na mtu mmoja sijui anaitwa nani, sijui mwanamuziki gani wa Kongo, akasema yeye kaweka o na wewe unaweka o, uone sawa sawa. Mimi sikukasirika kwa sababu naonekana
Kama mwimbaji wa Koffi Olomide. Mwangaliani unyoaji ule na unyoaji wa Koffi Olomide, kuna tofauti gani? Kuna mtume alinyoa ndevu namna hiyo? Kuna swahaba hata mmoja wa mtume aliweka ndevu za kunyoa namna hiyo? Oh.
sawa, lakini wakati huo mimi naweka o, wakati wewe unatembea na masharifu, wewe ulikuwa huna ndevu hata moja. Bwana, na ukawa unasema katika mikutano yako ndevu sio Uislamu, wala hata suruali si Uislamu. Ndio wewe ulikuwa unasema bwana. Sasa hiyo tuachane mbali, kwa sababu sasa hivi inaonekana wewe umeziacha. Na mimi sitaki nikuongelewe sana, kwa sababu mimi najua wewe unaumwa sasa hivi. Sitaki niongee maneno makubwa, unaona bwana, ugonjwa ukaripuka. Alafu mimi nakujua vizuri Mwaipopo, wewe hujamwachaga mtu salama. Hakuna mtu yoyote unayemwacha wewe salama. Akiingia unamripua tu. Hakuna mtu yoyote wewe unayemwacha salama, najua. Ila kwa sababu tunaongea vizuri, kuelimishana, kurekebishana, na imani haya utasikiliza na utafanyia kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukasema kwamba ukanitaka kunitengenezea mtego kwamba mimi nawasema vibaya wale majirani zangu wale Watemeke, wewe mwenyewe unawajua, sitaki kutaja jina. Ukasema kwamba tena, ukasema mimi sio kwamba ninawatetea wale, mimi wale sio kwamba mimi siwajui na sijawahi kukaa nao pamoja na kila kitu sawa. Lakini ulichotetea ulichosema kwamba mimi nawasema vibaya wale, mimi simsemi vibaya mtu yoyote, na sina bifu na mtu yoyote, na sina bifu na shekhe wa aina yoyote, sina tatizo nalo, na unajua, na sina katika mitandao ukiniangalia unikuti na bifu na mtu yoyote wala katika maisha ya kawaida. Ila nilichozungumza mimi ni kingine, ulichokileta ni kingine. Ukasema tu kwamba labda mimi nawachukia kwa sababu wale watu wana elimu, unaona bwana, watu wale matajiri na nini. Mimi sizungumzii chochote kwa kuhusu wao, kwa sababu wao hawajanizungumzia mimi Maulana, hawajanizungumzia, hawajanigusa, sina.
Kwa akili ya kawaida wanasema kwamba hawa kina nani ni njaa tu na husuda ni njaa.
Lakini baadaye ukasema kwamba wale unavyowajua wewe hawana mambo ya kutibu tibu, hawana sijui ofisi za dua na nini, ukasema wewe mwenyewe hayo. Lakini pia ukasema wale ni wacha Mungu zaidi hivi na hivi, yote umesema wewe. Sasa wewe unanitumbukizia ili mimi nije kuwasema tofauti na wewe, ili wewe upate kuvuta mzigo wako vizuri kwa wale mabwana. Sasa wewe mzigo Mwaipopo vuta vizuri, unaona bwana, vuta vizuri mzigo, wala hiyo haina shida, lakini usije ukanisalitisha na watu ambao sijawasemea mimi vibaya. Ila mimi ninachojua, unaona bwana, hao waliosema wewe, mimi kweli najuana nao vizuri. Hawajanisema mimi kwa vibaya, sina sababu ya kusema kwa vibaya. Hawajanitaja mimi kwa jina kwa ubaya, sina haja kuwataja kwa ubaya. Ila kwa kuwa tunajuana vizuri, tunaishi vizuri. Kama masala ya tiba, kama ulikuwa hujui, basi ujue mimi ndio niko karibu, najua tiba wanafanya na maduka ya dawa yapo. Ukitaka kujua ndugu yangu Mwaipopo, siku yote njoo. Wewe uko mbali huko, huwezi kujua siri na maisha ya watu ambao sisi tuko karibu. Huwezi jua ndugu yangu, kama sisi tusivyojua watu unaoishi nao, kama vile sisi wahadhiri ya watu hawezi kutujua mpaka wa karibu na sisi. Kwa hiyo kila mtu anamjua wa karibu yake. Kwa hiyo usitake kunitengenezea mazingira ya kunigombanisha na watu ambao hawajagombana na mimi. Vuta mzigo kimpango wako, endelea na mambo yako. Lakini pia ni mimi nilisema katika mazungumzo yangu, jamani, hivi vita mbona vinaonekana kama vita vya kiutabibu? Vita hivi mbona vinaonekana kwamba Vita vya udaktari vinaonekana vita hivi vya vituo, kwamba tunaona sasa hivi mashekhe wengi wana vituo vyao, na kama hawana vituo katika majumba, wana vituo katika njia ya mitandao, anakuwa ni tabibu. Nikasema asilimia kubwa ya mashekhe, asilimia kubwa ya wahadhiri, wengi wao pia ni watu wa tiba, na kuna vita hivi vya kupigana wenyewe kwa wenyewe katika mambo ya tiba. Ndio maana utakuta kila anayezungumzia jambo hili anaweza kaambia bwana, kuna sharifu fulani anafanya 1 2 3, anaweza akakosoa kazi anayoifanya, lakini mwisho wa picha naye anatangaza kituo chake. Kwa mfano Mwaipopo ulisema kwamba bwana, ukazungumza mambo mengi, lakini mwisho wa picha naye ukasema kwa mfano mimi na mafuta yangu.
Mwenyewe nauza dawa mafuta ya zeituni, tunao mafuta ya zeituni original pure zeti ya kutoka Palestine. Wallahi, kama Mungu anakujalia unayapaka haya mafuta, hata uwe na shetani wa namna gani, Allah anakuondoshea biidhnillah.
Pale pale ukasema mimi na mafuta yangu, na mafuta yako ukasema kazi yake naye alikotoka. Yaani pale pale unapozungumzia ubaya wa wale watu wengine, hapo hapo ukasema mimi nina mafuta yangu, nayo mafuta yanaponya vitu, yanaponyesha kitu chochote kasoro uzee na kifo. Wakati wewe mwenyewe unakumbuka Mwaipopo unaumwa, hayo hayo uyatumii, inakuwa mtihani, lakini huenda pengine umesahau kwamba jamani, ule ugonjwa naumwa mimi, haya hayatibu, hayo ni mambo ya kibinadamu. Sasa inaonekana kwamba kila ambaye anayezungumzia mambo ya tiba, nimesema nyuma yake naye kama ana kilinge, kilinge maana ni sehemu, nitumia neno la Kiswahili, kila mtu anakuwa ana kituo chake. Ndio maana atakayesema yoyote, kila aliyesema nimesema kwa sababu tunajuana, anazungumza maneno mwisho kwamba mimi ndio nina tiba sahihi. Mwingine anakuambia mimi ndio nina mafuta sahihi. Mwingine mimi natumia maji sahihi. Kila mtu anatumia. Mimi Maulana sina shaka na sina bifu na mwana kituo yoyote au tabibu yoyote. Wamejitokeza wengi na wote wana vituo vyao. Mimi siingilii zile kazi zao. Kama kuna mtu atakuwa ana taaluma ya kufungua kituo, akauza dawa zake, zile dawa zikawa sahihi, akatengeneza mafuta yake yakawa sahihi, akawa ameyasomea maji, ameyasomea mafuta, awe shekhe, awe ustadhi, awe sharifu, nikigundua kwamba hayo ni mafuta kweli, hayana madhara, kayasomea au yamesomewa na watu, mimi nampa huyo mtu, mimi namsapoti, awe shekhe, awe sharifu, awe darweshi, nitamsapoti tu katika hayo. Kwa sababu gani? Mafuta hayajakatazwa katika Uislamu, maji hayajakatazwa katika Uislamu, na dawa haijakatazwa katika Uislamu. Cha msingi, je, huyu tabibu huyu kasomea wapi haya mambo ya utabibu? Hizi dawa zake zina usahihi gani? Maana ninachofia usije ukamwambia mwenzio mafuta yale hayafai, ya kwako wewe hayajulikana yametoka wapi na unayatengenezaje na yana usahihi gani. Unakikataa kitu cha mtu huja testi kikoje au kiko vipi. Kwa hiyo ombi langu, tupo katika ulimwengu wa dawa, kurekebishana kupo, kufahamishana kupo, lakini kinachotakiwa tukiona mtu yoyote anakosea. Mimi nilipitia katika ile maelezo yangu, watu wengi wakasema nilivyoitwa na Firdausi nimekwenda kumtetea, kwa nini ukamtetee? Mimi sipo hapa duniani kwa ajili ya kumtetea mtu, ila nipo kwa ajili ya kusapoti kile kinachofaa, lakini pia kukisawazisha, kumpa mtu ushauri katika kile kisichofaa. Kwa mfano Firdausi, wahadhiri wengi wamepitia kwake, nani anabisha? Kaanza kazi ya dawa Firdausi, wengi wamepitia kwake, wahadhiri wengi wamekwenda katika kituo cha Firdausi, kawaalika na wamekwenda na wamefanya kazi, wamefanya kazi kituoni kwake wahadhiri. Nakwambia kabla brother Mwaipopo wewe hujui wewe, lakini wengi wamekwenda na njia wamempa hao hao waliotangulia. Mimi kwa Firdausi nimekuja tu mwisho mwisho, ndo kama hivi kanita nimekuja mwisho, lakini waliotangulia wengi na wamempa njia, ina maana wao ndio waliomkuza na sio hao. Hata baadhi wanaitwa kuna masharifu feki, kuna masharifu feki, hao hao na ndio ambao pia na wao waliokuwa wanakwenda kusapoti. Lakini mimi sikuona ubaya kusapoti kwao, kwa sababu mimi sikatai kama kuna masharifu feki, najua kama kuna masharifu feki, lakini najua na original wapo. Hata mashehe wapo, mashehe feki pia vile vile wanajiita, lakini hawajasoma chochote. Sio kwa masharifu, hata mashehe wapo wengi hawajasoma chochote. Kwa mfano Mwaipopo wewe, wewe Mwaipopo umesema umesilimu. Aya, toka usilimu Mwaipopo unafanya juhudi kubwa kaka yangu.
Ya kusachi, kutafuta dawa na kujua majina ya dawa na muda mwingi kuelezea dawa ili watu wapone. Ufanyi vibaya, unafanya vizuri, unataka watu wapone, utapata thawabu. Lakini mbona utengi muda na wewe wa kusoma ili ujue hii dharaba fil madhi, hii ismu fa'il, hii fa'il, hii maf'ulu, hii maf'ulu bihi, bwana, hii jari wa majruri, ismu mudhakari, muannath, uwe unajua basi. Sasa wewe muda mwingi umeingia kwenye Uislamu, una miaka chungu mzima kusoma hujasoma, ina atwainaka inakupa tabu, alhamdulillah yenyewe inakupa tabu. Sasa na wewe nakushauri kama ulivyonishauri kwenye ndevu zangu hizi, mimi nitaacha zitakuwa nyingi alhamdulillah. Pamoja ni sunna, mimi nitaitekeleza hii sunna, ndio ujue mimi nakukubali, nitatengeneza. Na wewe nakushauri kasome, hujui kusoma. Kama ukujua kusoma na wewe utakuwa mjinga kama wale masharifu feki wale wanavyotajwa, na wewe utaonekana feki, kwa sababu mpaka sasa hivi hujajulikana wewe shehe, haijulikani kama shehe, mbona hujui kusoma? Ustadhi, mbona hujui kusoma? Kama dai gani? Jana nimeangalia kwenye manani yako umetoa aya, kutoa aya anakusomea mtu Kiswahili. Sasa ungekuwa wewe ni Muislamu alafu sheikh, maana unaitwa Sheikh Mwaipopo. Sasa sheikh gani mbona hujasoma? Kwa hiyo tukitafuta kama sheikh feki tutakukuteni na nyie mtakuwa mko wengi. Mimi sitaki hivyo. Kwa hiyo tunavyotaka kuwabomoa watu, tujue na sisi nyuma yetu tuko sawa. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kama Firdausi anakosea, pale anapokosea twendeni tukae naye chini, tumwambie kwa hekima, atabadilika. Ni kijana wetu na mashehe wapo, lakini sio kwa kupigana madongo, sio Firdausi tu. Hata kama kuna sharifu yoyote tunamjua na huyu feki, tusiishie kusema twendeni. Hata mimi mwenyewe niko tayari na wengine, twendeni tukakae. Haileti tija kubabuana juu kwa juu. Hiki ndio tunachokikataa. Kwa mfano, mimi nakwenda kwa Firdausi, nakwenda kwa baadhi ya masharifu, nakwenda kwa baadhi ya mashehe, nakwenda kwa matabibu. Nikiona kuna jambo nakaa chini na washauri, kuna siku watakuja kubadilika. Kwa hiyo huu ndio wito wangu kwenu, Mwenyezi Mungu ajalie. Mkinichukulia vibaya kutonielewa haya, lakini lengo langu ni zuri kwamba tusirumbane katika mambo haya, na hakuna mtu ambaye anayefurahia mambo mabaya. Tunataka Uislamu wetu ubakie kuwa safi na sisi tuwe kitu kimoja, wakunu ibadallahi ikhwana, na tuwe sisi ndugu wa moja katika Uislamu wetu. Naomba pale nilipoongea, nilipokosea, Mwenyezi Mungu anisome. Kama kuna mtu nimemgusa, nimemkosea, basi naomba pia vile vile anisome, lakini lengo langu ni kufikisha. Mwenyezi Mungu ajalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ihsana. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.